Ili kufanikiwa haya yote ninayosema na tuonekane tupo na tuingie kwenye uchaguzi, kulikuwa na wingu la giza limefunga juu. Sio? Tungekaa ukumbini humu polisi wangeshaingia hapa na virungu. Sasa tumepambana ngazi ya taifa, tumepeleka mapendekezo, tumehangaika, maoni yetu kikosi cha rais tulipeleka kitabu, hakuna chama kilichopeleka kitabu kama hiki kilichofanya uchambuzi wa sheria zote na kupendekeza vifungu visomekeje, kurasa 95. Na kikosi cha Mheshimiwa Rais, kikosi kazi kilipotoa, ya ukiyasoma mle mengi yametoka huko. Mpaka muundo wa tume, sisi ndio tudai tume iwe na sheria yake. Kuna sheria ya uchaguzi sio? Lakini kuna sheria ya tume. Hii sheria ya uchaguzi ilikuwa inazungumzia uchaguzi, lakini tume inapatikanaje? Anajua rais. Tukasema kuwe na sheria itakayosema tume inapatikanaje. Kwa hiyo imetengenezwa mswada umepelekwa. Mapendekezo yaliyopelekwa kwenye mswada yametoka humo. Wamegeuza kidogo. Sisi tulisema wale wajumbe wote kuanzia mwenyekiti mpaka chini kule waombe ajira, wasailiwe, waajiriwe. Wao wamesema mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mkurugenzi wa tume wateuliwe na rais. Alafu huku chini wasiajiri wakurugenzi waendelee kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Lakini mengine yote wamekubali. Lakini tunasema ndugu yangu, kama wewe umenikopesha milioni 1, siku ya kurejesha nikasema nina 400,000, busara utasema hapana, uzirudishe hizo mpaka lipo zote, au unachukua na alafu unadai 600,000. Sasa sisi tumesema si wamekapenyeza, kumekuwa na sheria ya tume ndio, kumekuwa na muundo wa tume ndio, ila kwenye uteuzi wamesema hiyo, tumesema hiyo hiyo lete kwanza tuchukue, alafu tuendelee kudai vingine vilivyobaki. Alafu tulisema sheria tume ya uchaguzi kisha kupatikana isimamie chaguzi zote, uchaguzi mkuu kwa maana ya mbunge na rais na madiwani na vijiji na vitongoji vyende kule. Wao wamesema diwani sawa, wameunganisha na ile, lakini ya vitongoji wanasema ibaki TAMISEMI. Tunasema sawa, kama umeunganisha hizo sheria, wameziunganisha mbili kwa pamoja, imekuwa moja, zilikuwa mbili. Kwa hiyo ile sheria ya uchaguzi serikali za mitaa imefutwa, imekuwa moja, zimekuwa pamoja na tafsiri Kiswahili Mswahili mtu hata wewe unaweza ukasoma, hata mimi sikuwa na shule nikaelewa angalau. Tukasema hewala tupe hicho kwanza. Hii mingine tunaendelea kudai. Lakini kimoja kilichowekwa ambacho wakati tunakwenda nao hivi na mapendekezo, mimi nilikwenda mahakamani kuishtaki serikali kwamba inavunja katiba kwa sababu ya kumpitisha mtu mgombea ambaye anapita bila kupingwa. Katiba inasema mgombea atachaguliwa na kura za wananchi, kama hajachaguliwa sio. Sasa tume inateua mtu anasema anapita bila kupingwa, wewe kachaguliwa na nani? Wakabishana huko, lakini hatima yake mahakama ikasema sawa, hii ni sahihi, mnavunja katiba, hicho kifungu kifutwe. Na kwenye sheria sasa walioileta mswada, kile kifungu wamekitoa cha kupita bila kupingwa. Wamesema hata akiteuliwa mmoja atapigwa kura za ndio hapana na wananchi, ndio katiba inavyosema. Akipata ndio nyingi amekubalika, akipata hapana ajua tunarudia. Ndio. Kwa hiyo sisi tunaokota kidogo kidogo tunatia mfukoni, tunaokota kidogo kidogo tunatia mfukoni, si ndio biashara inayokwenda, sio? Wewe unaenda mtu anasema nanunua jaketi, suruali nitanunua baadaye, anasema kama ununui suruali na jaketi sikupi. Si wewe biashara huwezi. Kwa hiyo sisi tunachukua kidogo kidogo, hatima yake tunajikuta tumepata kizima. Taratibu. Sio lazima iwe leo, lakini angalau kuna hatua. Kwa hiyo huku tumemaliza, mikutano ipo, vikao tunafanya sasa, tunapambania hayo, tume iende tupate kwenye tume angalau tuendelee kupata nafuu nafuu nyingine. Tulisema ruzuku itolewe kwa vyama vyote, hii ya ubaguzi ubaguzi haimo, vyote tunapambana navyo. Hivyo tunaviacha viendelee kupambaniwa na chama taifa. Lakini sisi huku tunahitaji kujipanga, hizo namba hizo hapa zikamilike, sawa sawa. Hiyo ndio kazi. Sasa katika hiyo kufanya haya mambo yote, kama nilivyowaambia, sisi tunaendesha mkutano kwa uchaguzi, hata maisha yetu yanaitaka hisani zetu. Sasa hivi maisha ni magumu. Kweli uongo? Ndio. Mimi asubuhi nimepata nafasi, nilipofika usiku nikawatoroka wenzangu nikaingia mjini. Na bahati nzuri mikoa hii ya Mbeya, Songwe, Njombe, maduka mpaka saa 4 usiku soko liko wazi, sio? Kwa hiyo mimi nikapenya usiku nikawa natembea, mnachungulia, naangalia. Tanzania imetembea yote. Hakuna tofauti bwana, kote ni yale yale. Nimeangalia mafremu yaliyowekwa, ukitembea frame mbili tatu kuna frame ya mikopo. Sio? Kila ni business ya kukopa. Na hii ina majina mengi, kuna mikopo umiza, kuna kausha damu, kuna taka, wacha hiyo ya ndani ndani huko. Kina mama siku hizi ukimpa shilingi 10 ya kununua mboga anachukua shilingi 2000 anaingiza kwenye mnahitaji vikoba. Yaani waongwana kina mama wanaongea mara Wanadhulumiana, mmoja akatoroka. Kuna mmoja mama kule kwetu katoroka ndoa, kazungusha wakachangishana, sio nangoja sijui mbale wiki mbili wampe mwenzake. Alipoona zimechungulia zime milioni 1 kachukua huyo na ndoa yake kaacha kaenda zake. Hakuna matatizo mengi, yote haya ni kutokana na mzigo mkubwa wa maisha ambao tumeubeba hauna suluhu. Nchi imekopa balaa, kila kitu kilikwama. Mwenda zake ameondoka hapa, nchi mtu umedondoka. Mgodi wa Mwalimu Nyerere ulikwama, reli ilikwama, kila kitu. Sasa mama kaingia kakopa kama mwenda wazimu ili angalau miradi iweze kuendelea, lakini anapokopa mlipaji nani? Sasa ukishakuwa unalipa wewe unalipaje? Si kwa njia ya kodi? Kwa hiyo sukari lazima waongeze kidogo, unga unalima mahindi wenyewe akishausaga unaongeza kidogo, mchele mnadua wenyewe ukishauza unaongeza, yaani kidogo. Kwa hiyo sasa maisha yamekuwa ni magumu, uhakika wa kupata milioni 3 kwa siku haupo, sio? Na mikoa hii ambayo iko kanda za juu kusini inalima wakati zote, mtu ukienda kwenye mahindi choma ukipata mwindi ukinywa na maji unaenda kulala usingizi. Kule Dar es Salaam sasa ndio imekuwa kali, maana hata mwindi mzima upati. Mwindi ule unakatwa vipande kama vinne, 500 500. Sasa huko kila mwindi mzima ukinywa maji unajisikia eh? Sasa Dar es Salaam huwezi, Dar es Salaam unachokifanya kale kapande ukikapata wanaongeza pilipili, wanaongeza nini ili ukinywa ukakohoa ukanywa na maji na mate angalau. Maisha magumu. Kwa hiyo ndugu zangu hakuna nafuu. Ndio maana nasema tukijipanga vizuri tukienda kwa wananchi, hoja hatuna. Hoja tunazo, sababu hatuna. Uwezo je? Kwa hiyo tunaweza. Nataka kuwatia moyo Songwe, tukijipanga vizuri tukaenda kwa wananchi watatuelewa. Watanzania tuna bahati mbaya moja. Tangu ule tumetoka kule chini tukapata viongozi wengine mafedhuli kama Magufuli. Sasa hivi kila Mtanzania mwoga ukimueleza anaweza kuangalia, wewe unanieleza kweli au unanitegeshea? Nilikuwa na rafiki yangu Burundi, kwa Rwanda kule, kwa Kagame, kwamba ukienda Burundi ukashuka, taxi zipo sio? Ukamchukua taxi driver anasema mimi nataka kwenda Kilimani Lodge. Anasema sawa. Usizungumzie, ukimuuliza swali lolote aseme yeye anaendesha gari anasema tumefika, shuka. Hawaaminiani kwa sababu anaweza kumuuliza hivi hapa ikoje? Anaogopa nikisema si ajabu ni usalama wa taifa ataenda kusema. Kwa hiyo wanaishi maisha hayo ya tahadhari. Sisi Watanzania tumetishwa, tumefika mahali ukisema jambo ndio utaenda kulilia chumbani mwenyewe. Lakini Watanzania hawa tukiwaeleza hoja, sio ugomvi, hoja, wanaelewa. Nimemwambia kina mama hiyo hivi, kile mwanamke ambaye kaingia vikoba, kakimbia na pesa kaacha ndoa na watoto, akieleza huyu hataelewa maisha magumu haya. Na namna ya kuondoa kana maisha magumu ni nini hataelewa. Kwa hiyo tunazo hoja za msingi tunazotakiwa kuipanga. Kwa hiyo hilo ndio nilisema. Maisha wa Tanzania nimesema kwa upande huu ni magumu, lakini kwa upande wa pili watu wanapiga pesa serikalini. Uongo kweli? Taarifa ya CAG mnasikia, mnaweza kusikia na vijana wenye mitandao ziko humu. Mabilioni, kila wizara mabilioni, mabilioni, mabilioni. Nilikuwa naangalia sehemu moja ya manunuzi ya serikali mwaka uliopita. Wametumia katika manunuzi ya serikali ya mwaka uliopita pesa zilizoibiwa hazijulikani zimekwenda bilioni 8. Manunuzi tu. Wacha magari yanayotembea, wacha manunuzi tu bilioni. Juzi walikuwa wanapeleka mswada, unaenda bungeni wapi mafia, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Mwisho juzi wameupeleka, wanasema tuchangie 100,000 sijui 200,000. Sasa nikasema hizi pesa bilioni 8 ukigawanya kwa Watanzania milioni 61 tungeweza kupeleka Wizara ya Afya tukakata bima ya shilingi milioni 1, milioni kwa kila Mtanzania kwa miaka 120. Wamezipiga mwaka mmoja hazipo. Usikii kesi mahakamani, watu wanaendelea na maisha kama kawaida. Alafu wewe unaenda, juzi tulikuwa Lindi, mama mmoja ameenda kujifungua kwenye hospitali, wamemwambia mama kumuona daktari si 10,000 lazima utoe kwanza. Hana. Alafu kitandani 110,000 tukupasue mtoto atoke, hana. Wamemwacha amefia pale. Hiyo familia ukieleza matatizo haya haitaelewa. Ikatuunga mkono. Sasa Songwe msipofanya basi imekubali kuwa mwachapotee. Lakini na hakika Watanzania nchi nzima wakueleza wanaelewa. Kwa hiyo nataka kuwapa wito kwamba tunazo sababu, tunazo za msingi za kuambia Watanzania wakatuelewa, tukahakikisha unaibadilisha Tanzania hii ndio kuipigania. Tukishaipigania inakuwa taifa la wote kwa maslahi ya Ndio maana Watanzania wote hao, msemaji wao, mtetezi wao, mpambanaji wao, kiongozi wao amejitokeza ni ACT Wazalendo.